Leo tulipanga kutambulisha mchezaji mpya hapa Furahisha, lakini kwa sababu za kiteknolojia hapa tukakosa skrini kubwa hapa ambayo mngeweza kumuona huyu mchezaji wetu. Kwa hiyo niwaambie, sisi hakuna kupoa. Jana tumeshusha beki kutoka Ivory Coast na inshallah vyuma vitaendelea kushuka. Wanafikiri tumemaliza, bado mpaka kufika wiki ijayo kwa namba 6 kuna watu wengine bado tuko nao hapa na tutawashusha inshallah. Hilo ni jambo moja ambalo linakwenda sambamba na wiki ya wananchi. Lakini jambo namba 2 ni kupata mchezo mkubwa wa kirafiki. Mwaka huu tumeialika klabu ya Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini. Ni miongoni mwa klabu kubwa sana barani Afrika. Na tuliwaalika Kaizer Chiefs kwa sababu kubwa mbili tu. Kwanza, kuhakikisha watu wote mnaolipia viingilio mnapata burudani mnayostahili. Tungeweza kuchukua timu ya mchongo mkaja pale mkakosa burudani. Tumechukua timu kweli, muone ushindani ukipatikana kwenye pitch. Lakini namba 2, tumechukua timu kwa sababu ya kupima wachezaji wetu. Tungeweza kuchukua timu mbovu alafu kina Kibabage wakawapiga kanzu, kina Gift wakakatakata watu mitama pale, mkaona watu mkaanza kuwasifia. Msimu unaanza, mambo yanaanza kuwa magumu. Tumechukua timu kweli ili sisi tukifika pale tukaone viwango halisi vya wachezaji wetu. Sisi tunaamini tumesajili wachezaji wanaokwenda kutegea mafanikio kimataifa, na hichi ni kipimo sahihi cha wachezaji wetu kwenye michuano ya kimataifa. Hapa ndani hapa hakuna ushindani. Hapa ndani kuna ushindani. Hapa ndani kuna ushindani. Mimi nimeangalia usajili uliofanyika, Mheshimiwa mgeni rasmi, mahala pekee ambapo patakuwa na ushindani msimu ujao ni ile nafasi ya pili. Pale watachuana sana. Nimeona pale Azam wamejiimarisha, ndugu zetu Singida nao wamejiimarisha, EF nao wamejiimarisha. Kwa hiyo nafasi ya pili pale patakuwa pana ushindani kweli kweli. Ila huku juu huku wanajua wenyewe nani anastahili kukaa pale juu.